Usiku wa wawekezaji na moja kati ya mwekezaji ambaye amejitokeza hapa ni Mocco Genius. Inakuwaje mzangu?
Poa kama kaa.
Kama kaa uzima upo?
Fresh kabisa.
Leo ni siku ya wawekezaji.
Kweli.
Wewe ni mwekezaji naye ambaye hivi ni kiwango gani cha pesa ambacho ulikiwekeza ukasema da hapa kwa niwekeze hela nyingi afu ikapotea kizembe katika mtikasi?
Of course. Kusema kweli mimi mwekezaji lakini sio kwenye sekta hii na nawekeza kwenye vitu vingine, lakini nikiwa kama kijana kama mwekezaji pia nikiona kijana mwenzangu amepiga hatua anafanya kitu ambacho kimsingi kinaweza kuleta mabadiliko, kinaweza kubadilisha maisha ya watu wengine, na kila sababu ya kuwepo hapa na kusupport hili jambo.
Okay. Ndio. Hivi katika uwekezaji wako ambao wewe umeufanya, hivi ni kiwango gani cha pesa ulikiwekeza ukasema hii ni pesa nyingi ambayo niliwekeza katika kazi zako ambazo unazifanya?
Mimi kusema kweli sijawahi kuwekeza pesa nyingi kwa mara moja. Waga nawekeza pesa ambazo unajua sisi tunadunduliza. Sio mpaka upate mamilioni. Unaweza kupata 500,000 ukaweka, laki ngapi ukaweka, milioni ukaweka, milioni 2 ukaweka. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo kama unajifunza biashara ni kitu bora kabisa kuto kukurupuka, kufanya kwa hatua kwa hatua.
Yeah, sure.
Kuliko ukatoka tu mara moja na milioni 15 yako, milioni 20 ukainvest sehemu mara moja alafu ikaenda ikayayuka. Kwa hiyo ukiwa unafanya kidogo kidogo maana yake unapata na muda wa kujifunza pia biashara, kujua hiki kinaenda sawa, hiki kitakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo nadhani ni rafiki kwenye kufanya biashara.
Mocco ni miongoni mwa wasanii ambao ulizungumza kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao umeuleta mziki wa kompa Tanzania na umefanya na wasanii wengi sana. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanabisha. Hivi wale wanaobisha kwamba sio kweli bana Mocco hajauleta huo mziki Tanzania, unaweza ukawaambia nini?
Mimi sina cha kusema bwana. Unajua kwanza mimi nilitoa tu mtazamo kwenye caption.
Ndio.
Mimi nilipost picha yangu nzuri nikaandika tu caption.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani caption imeleta ina mitazamo tofauti, which sio kitu kibaya. Mimi nimeongea uhalisia ninachokifahamu. Nimeleta wazo la muziki wa kompa. Kwa hiyo mtu akisema alianza fulani, alianza fulani, alianza fulani, sibishi. Ila mimi kwa kumbukumbu zangu mimi ndo nilianzisha. Alafu watu wanashindwa kutofautisha kati ya kompa, alafu kuna muziki unaitwa kizomba, alafu tunaita kompa ambazo ziko Tanzania zikama bongo kompa, afro kompa, unajua zile. Kwa hiyo kompa ambayo ilikuwa imetoholewa kwenye original kompa from Haiti na kufanywa Tanzania, mimi ndo wa kwanza nilifanya. Ila mtu mwingine alichukua labda kizomba akafuse na vitu vya namna hiyo, sio kitu kibaya. Lakini mimi pia nadhani mazungumzo yangu alikuwa au caption yangu ilikuwa inasema ya kwamba kuna vitu vinafanywa na watu kipindi wakiwa vijana bado mapema, ukiona huyu ana deserve kupewa nafasi ya kitu fulani apewe tu, kwa sababu unajua cause ilikuwa caption hata hivyo, haikuwa kitu ambacho labda ni serious, labda nalilia kitu, hapana.
Sasa haikukusumbua Mocco? Kuna baadhi ya watu labda kuletea matabaka kwamba sasa Mocco kama ameanza kusema mziki ameuleta yeye, kuna namna sasa kuna ufalme fulani amejipa kwenye mziki sasa.
Yeah, sure.
Sasa kama unataka kuanza kumind caption ya mtu mwingine, hilo tatizo lako, kwa sababu nimeandika tu, ile ni caption tu. Hata hivyo yani sikuenda kwenye media kusema nimekuja hapa kwa sababu mimi unajua zile mfalme hapa.
Yeah, sure.
No, yani mimi ni just the caption, yani picha yangu nimepost na caption yangu ambapo kila mtu anawaga na post picha yake anaandika caption ambayo anaitaka. Kwa hiyo haikuwa imekaa serious hivyo, lakini nadhani tu mitazamo ya watu kidogo ilikuwa imeleta joto kwenye mie na hivyo.
Walielewa vibaya.
Hongera pia, kazi yako ya My Sugar inaendelea kufanya vizuri. Kuna namna kuwa producer na kuwa msanii unaimba ni rahisi sana, na haitokei wasanii kuogopa kwamba mbona Mocco yuko serious na muziki, tusije tukaenda na kazi zetu akazifanyia namna fulani.
Urahisi, hamna kitu rahisi kusema kweli, kila kitu kina changamoto zake. Lakini swala la kusema watu kuogopa au mimi kuogopa, hapana. Mimi nadhani nafanya kazi kwenye nafasi yangu, kwenye misingi yangu, na watu wengine pia hivyo hivyo. Mimi siingilii frequency ya mtu yeyote na watu wengine pia hawaingilii frequency zangu. Kwa watu ingiliani. Nipo comfortable na kazi yangu, nafanya kazi vizuri, nashirikiana vizuri na wasanii na maproducer na watu wengine ambao tunafanya nao industry kwa pamoja. Kwa hiyo hivyo.
Sasa kwa sababu wewe ni producer pia unaweza kutusaidia kuondoa utata hili swala. Juzi ilitrend sana video ya studio Stukizi, Diamond, Mbosso wakiwa pamoja, na Diamond akatoa melody ya wimbo wa Power na ikaleta tafsiri tofauti, wengine mbona hiyo ndio imebeba wimbo mzima, wengine Mbosso kama kuna namna kama sio Diamond tusingepata ladha ya Power. Ukiwa kama producer, ni kawaida kusaidiana kwa wasanii studio session, kupeana melody na mistari miwili mitatu, au Kwa Mbosso ile ni mpya.
Na mimi nadhani kwenye maisha ya studio ni kitu cha kawaida, sio kawaida, kawaida sana. Yaani ukiwa unafanya session akaingia msanii au wasanii wakatoa mawazo, wakafanyaje, ni vitu vya kawaida. Yaani mimi nimezoea kuita kushambulia wimbo. Yaani unaweza kawa watu fulani wameingia watu wengi alafu wana idea wakashambulia wimbo. Nadhani asilimia mpaka 50 za nyimbo waga zinafanywaga hivyo. Unaweza kawa na ngoma yako umefanya umemaliza, akaingia tu mtu akatoa wazo, kwa sababu unajua uzuri wa muziki ni mawazo kutoka kwa watu au kutoka kwa mtu. Kwa hiyo ni art ya mtu. Kwa hiyo mtu anaweza akaja akasema hapa hii noma, sema ungeweka hivi, ukaipenda ukachukua. Kwa hiyo masuala yao mengine yamekaa
Sawa.
kiujamaa, lakini mtazamo wangu kwenye masuala mazima ya session ni kitu cha kawaida kabisa.
Ndio.
Yeah.
Mimi naomba nimalize na hili la mwisho bwana. Hapa katikati tulikuwa tunaona video clip ambayo ulikuwa wewe na msanii wa Bongo Movie ambaye katikati pia alipitia kwenye masala matatizo mawili matatu. Sikuona Mocco ukiongea chochote kuhusiana na yeye, na kuna kipindi tulikuwa tunasema nyinyi mna mahusiano bwana.
Nani?
No, jina lake linatoka.
Naam?
Jina lake kidogo linaingia linakataa kichwani hapo. Leo wewe utusaidie.
Bado sijakuelewa sasa nini?
Sawa. Ni Nicole kama sijakosea.
Sijakuelewa.
Yes, Nicole. Kuna kipindi nyinyi mlikuwa mna ukaribu sana. Watu wakasema nyinyi mna mahusiano, mara majimu mko pamoja, plus na zile challenge mlikuwa mnafanya kwa pamoja.
Majimu akiwa pamoja.
Mocco hapa katikati akawa ameingia kwenye matatizo fulani, ukiwa kama mpenzi wake wa mitandaoni, hatujasikia chochote kutoka kwako,
Ah. Jamaa bwana. Sasa nadhani wote tuliona kama alipata changamoto, na kwa sababu changamoto zilikuwa zimekaa sana kisheria, kifamilia zaidi na nini hivyo. Kwa mimi kama nitakuwa ni jamaa yake au mtu wake wa karibu, manake vitu vilikuwa vimeenda kwenye level hiyo ya kifamilia na kisheria.
ila mlikuwa mna mahusiano wewe na Nicole.
No, ni washikaji tu kawaida, yani sio mahusiano ya kimapenzi, lakini kama tukizungumzia matatizo au changamoto au nini, nilikuwepo hapo hata kwa uchache. Kwa hiyo nilikuwa na mawasiliano naye pia.
Okay. Shukrani sana Mocco.
Haina noma mzee wangu.
Ni usiku wa wawekezaji na moja kati ya mwekezaji ambaye amejitokeza hapa ni Mocco Genius. Inakuwaje mzangu?
Poa kama kaa.
Kama kaa uzima upo?
Fresh kabisa.
Leo ni siku ya wawekezaji.
Kweli.
Wewe ni mwekezaji naye ambaye hivi ni kiwango gani cha pesa ambacho ulikiwekeza ukasema da hapa kwa niliwekeza hela nyingi afu ikapotea kizembe katika mtikasi?
Of course. Kusema kweli mimi mwekezaji, lakini sio kwenye sekta hii, na nawekeza kwenye vitu vingine, lakini nikiwa kama kijana, kama mwekezaji pia, nikiona kijana mwenzangu amepiga hatua, anafanya kitu ambacho kimsingi kinaweza kuleta mabadiliko, kinaweza kubadilisha maisha ya watu wengine, na kila sababu ya kuwepo hapa na kusupport hili jambo.
Okay. Ndio. Hivi katika uwekezaji wako ambao wewe umeufanya, hivi ni kiwango gani cha pesa ulikiwekeza ukasema hii ni pesa nyingi ambayo niliwekeza katika kazi zako ambazo unazifanya?
Mimi kusema kweli sijawahi kuwekeza pesa nyingi kwa mara moja. Waga nawekeza pesa ambazo unajua sisi tunadunduliza. Sio mpaka upate mamilioni. Unaweza kupata 500,000 ukaweka, laki ngapi ukaweka, milioni ukaweka, milioni 2 ukaweka. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo kama unajifunza biashara ni kitu bora kabisa kuto kukurupuka, kufanya kwa hatua kwa hatua.
Yeah, sure.
Kuliko ukatoka tu mara moja na milioni 15 yako, milioni 20 ukainvest sehemu mara moja alafu ikaenda ikayayuka. Kwa hiyo ukiwa unafanya kidogo.